Katika mkoa wa Kilimanjaro, wakulima sasa wanaona matumaini mapya kupitia teknolojia ya viuatilifu hai vinavyozalishwa na kampuni ya Plant Biodefender. Teknolojia hii imesifiwa kwa kuongeza tija huku ikibaki rafiki kwa nyuki, binadamu na viumbe hai wengine.
Mazao kama kahawa, parachichi, pamba, tumbaku ni mazao ambayo yana uchumi mkubwa sana Tanzania, lakini kwa soko la nje hasa nchi za Ulaya ni mazao ambayo yanatakiwa sana. Sisi tunazalisha viuatilifu hai, tuna kiuatilifu kinaitwa Vuruga Biocide, tuna mbolea inaitwa Plantilishe, vinachangia sana katika masoko ya nje ya mazao haya. Kwa hiyo wamekuja kuangalia, kujionea kama kweli tunaweza kuzalisha na tuna mchango gani katika kilimo na uchumi ambao unatokana na kilimo ili haya mazao yaweze kwenda nchi za Ulaya. Kwa hiyo wamefurahi, wamefarijika, na sisi ni sehemu wanufaika wa miradi ambayo ya Umoja wa Ulaya ambao walifadhili katika ujenzi wa kampuni, sehemu ya ufadhili wa kampuni. Kwa hiyo wamekuja kuona kile ambacho mashirika haya yalichangia kama kweli kinatija kwa jamii, lakini kweli kinatija kwenye kilimo, na kuona fursa gani ambazo zipo ambazo wao kama nchi za mabalozi wa nchi za Ulaya wanaweza katuunganisha ili sana sana tuweze kuwa na tija katika uzalishaji.
Ziara ya mabalozi 12 kutoka Umoja wa Ulaya nchini Tanzania imeibua matumaini mapya kwa wakulima baada ya mabalozi hao kushuhudia teknolojia ya viuatilifu hai vinavyozalishwa na kampuni ya Plant Biodefender.
So we have looked at this very successful project here on the bioplant fertilizers and pesticides. So we are very happy to have a very successful program.
Tumefurahi kuona namna viuatilifu hivi vya asili vinavyoweza kusaidia wakulima kuongeza uzalishaji na kufungua soko Ulaya.
We will now have a discussion on high
Hii ni njia ya kuimarisha ushirikiano wetu na Tanzania.
European Union member states are very active in university studies here.
Kwa wakulima wa Tanzania, hii inaweza kuwa ni mwanzo wa mapinduzi ya kilimo endelevu, kilimo kinacholeta mavuno bora bila kuathiri mazingira.
Bidhaa hizi zimeleta tija kwenye mazao nayolima kwa sababu kwanza, wakati natumia viuatilifu vyenye sumu, uzito wake nimelinganisha uzito wa mazao hasa kwenye gunia moja. Kwenye wakati natumia bidhaa zile nilikuwa tunapata kwenye gunia moja la kilo 100. Ukienda kukoboa mashine unapata kilo 90 na, lakini unapotumia bidhaa hizi za Plant Biodefender zinaongeza uzito kwenye mazao.
Plant Biodefender sasa imepewa nafasi kubwa kama mfano wa ushirikiano wa kimaendeleo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, huku matumaini yakiwekwa katika kuongeza tija ya kilimo na kulinda mazingira kwa vizazi vijavyo.
Tumeomba hawa mabalozi ikiwa sehemu ya miradi yao ili tuweze kufufua zao la kahawa. Ni kazi kubwa kwa sababu miche mingi na miti mingi ya kahawa imekufa. Mchwa umeshambulia sana, lakini wadudu waharibifu wanaokula yale matunda ya kahawa wamekuwa na athari. Wakulima wengi wamekata tamaa na hii miti imekufa, lakini athari kwenye afya. Wanaopiga dawa za kahawa pale nao wameathirika, wamekata tamaa. Kwa hiyo tunataka tufufue. Katika kufufua huku sio kazi ndogo. Ndio maana kama kampuni tuna mchango, lakini tunataka wadau wengine watusaidie ili sasa ile kahawa inayolimwa hapa sisi Watanzania tunywe kahawa iliyo nzuri, lakini inayoenda nje. Tusione tu kwamba soko liko nje, hata sisi tunatumia kahawa. Basi hata tunayotumia sisi iwe ni kahawa ambayo kweli ni nzuri na ni bora, lakini pia haina madhara. Kwa hiyo hili tumejipanga ili Kilimanjaro tuanze nayo na tunufaishe wakulima, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at home. Home kwetu ni Moshi, home kwetu ni Kilimanjaro. Tunataka hawa wakulima wa Kilimanjaro wanufaike kiuchumi.
Mabalozi wa Umoja wa Ulaya wamehitimisha ziara yao kwa kuahidi kuendelea kushirikiana na sekta binafsi na serikali ya Tanzania ili kuhakikisha wakulima wengi zaidi wanapata teknolojia ya kisasa isiyo na madhara kwa mazingira na hivyo kufanikisha mapinduzi ya kilimo nchini. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.